لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله تعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله, ndugu zangu waja wa Allah, ninawahusia kumcha Allah tabaraka wa taala pasina kuacha kuhusia nafsi yangu yenye madhambi mengi katika kumcha Allah subhanahu wa taala. Alfarqu bainana wa baina aljahiliya fil mirath. Ndugu zangu, tutakuwa na mtiririko wa maudhui yenye anwani tofauti kati yetu na waliokuwa kabla ya Uislamu katika kurithisha. Tutakuwa na mtiririko wa hutuba insha Allah, panapo majaliwa ya Allah, yenye anwani tofauti yetu na waliokuwa kabla ya Uislamu katika kurithisha. Ama hivi leo hutuba yetu ya mwanzo itakuwa na anwani kwenye anwani hiyo kuu, anwau hayat al-insan, aina za maisha ya mwanadamu. Tulikuwa tunaendea hutuba hiyo ama anwani hiyo kuu, leo tutaanza inshallah anwau hayati al-insan, aina za maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ana hali kuu mbili, hali ya afya na hali ya kuumwa. Anakuwa baadhi ya nyakati ana siha, afya njema, lakini kuna baadhi ya nyakati anakuwa na maradhi. Katika hii hali ya kuwa na afya njema, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamuongoza, inampa uhuru wa kuweza kufanya kila aina ya taa, lakini ana ruhusa ya sehemu ya mali yake kutumia atakavyo, na pia anakuwa na hali nyingine ya kuumwa, lakini kuumwa pia ni katika kadari, miongoni mwa kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo anamkadiria mja wake, anampa mtihani ili apate kujua, je, ni katika wale wenye kusubiri au ni katika wale ambao wenye kulaumu. Kwenye hali hizi mbili, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeweka taratibu. Ukiwa mzima wa afya, sheria imekuruhusu kufanya matumizi katika mali yako, ikiwezekana hata yote, bila kukuuliza yoyote wala kukulaumu ama kukuzuia. Lakini kuna ile hali ya pili ya ugonjwa, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakwenda inakuzuia wewe, inakukataza, lakini pia na wale warithini, ndugu, wana uwezo kwambia hapana, huruhusiwi katika hali hiyo kufanya matumizi zaidi ya theluthi mbili. Watukufu wa Islam, hali ya kwanza ni hali ya mtu anaumwa, lakini yale maradhi yenyewe wala hayamtishii amani kwamba eti anaweza akafa kesho. Huyu anaweza akatumia sehemu ya mali yake atakavyo. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ambayo mja anaumwa, kuumwa kwenyewe yale maradhi yanamtishia, anaweza akafa wakati wowote.
Katika hali hii ya maradhi haya ambayo anahisi kwamba ninaweza nikaondoka wakati wowote, sheria inamzuia hata kutoa sadaka au usia, asiusie zaidi ya theluthi, asifanye hivyo. Na kwenye hili kuna dalili mbali mbali. Miongoni mwa dalili hizo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ayu sadaqat a'zamu ajran wa aktharu naf'a, ni sadaka ipi ambayo ina malipo makubwa na ina manufaa zaidi? Anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa habari mtu huyo, akamwambia, ma yatasaddaqu biha al-insanu wa huwa sahihun shahihun, ni ile sadaka ambayo mwanadamu anatoa kipindi ambacho yuko mzima wa afya, wakati huo shahihun, bado anaitamani, anachelea ufakiri na anatarajia utajiri. Shuraha alhadithi wanasema kipindi hiki ni kipindi ambacho mzima wa afya, na kama ana maradhi ni yale ambayo sio yenye kupelekea ama kuogopea anaweza akafariki au akafa. Yaani maradhi ambayo labda unaumwa kichwa, mafua, lakini maradhi makubwa ambayo unajua kwa maradhi haya unaweza ukafariki, huko sheria imesema vingine. Kwa kipindi hiki ambacho uko mzima ndio kipindi ambacho ukitoa sadaka, hiyo sadaka inakuwa na malipo makubwa na manufaa makubwa. Na kipindi hichi ndio kipindi ambacho kama hadithi inasema sahihu wa shahihu, anakuwa mchoyo mwanadamu, yani anaona nikitoa mali yangu hapa ninaweza kuwa fakiri. Na ndio kipindi hicho hicho anasema nikibana mali yangu ikawa nyingi nitakuwa tajiri. Sasa kipindi hichi ukiwa unatoa unakuwa unapata malipo yaliyokuwa makubwa. Ayuha alhiba, ayuha almu'minun, ndugu zangu watukufu wa Islamu, tujitahidi ala kulli hali katika kipindi hiki cha uzima, tufanye kwa ajili ya nafsi zetu. Isiwe sasa una maradhi ambayo sasa unaona kesho na kesho kutwa hapa ninaondoka, sasa ndio unaanza kuweka usia, pesa zangu hizi kadha kadha zifanye kadha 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 kadha, hizi sifanye kadha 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 kadha. Unahusia pale kiwango kikubwa cha mali yako. Haya wanaoyafanya haya wanakuwa juu ya hatari mbili. Hatari ya kwanza, anapofanya hivi anachelea katika wale atakao waacha, ikiwa atafariki atarithi fulani ambaye yeye hapendi arithi. Kwa hiyo anaamua kumbania mapema kwamba huyu asipate. Na ndio maana utakuta kwamba sehemu kubwa mali zake anataka aondoke nazo. Hapa unakwenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bora ungetoa mali hiyo ukiwa mzima wa afya. Lakini jambo la pili, katazo la pili analolifanya mja huyu kwenye kipindi hiki, anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kipindi hiki huruhusiwi kutoa zaidi ya mali yako ile ambayo uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya theluthi. Ayo alhiba, imekuja hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo baadhi ya ahlul ilm wanaona ni hasan, wengine wasema dhaifu, na imekuja katika turukati. Hadithi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: inna Allaha tasaddaqa alaykum inda wafatikum bi thuluthi amwalikum ziyadatan fi a'malikum. Inna Allaha, Allah mtukufu, tasaddaqa alaykum ay rakhasa alaykum, amewaruhusu ninyi, ameturuhusu nini? Tasadduq alaykum, inna Allaha tasaddaqa alaykum, Allah amewapa ruhusa, amewapa sadaka nyie, inda wafatikum, pale mnapoona ishara sasa kwamba mnaweza mkaondoka, mnaweza mkafariki, hapo natoa nini? Thulutha amwalikum, theluthi ya mali yenu.
Kwa ajili gani ya Rabbi? Ziada fi amalikum. Inawezekana huku nyuma umeswali, umefunga, umetoa kila, umefanya kila aina ya kheri. Sasa kipindi hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa na permission, sasa unaweza ukatoa sehemu ya mali yako ili kuzidishia yale mema yako kule, inawezekana na mapungufu. Lakini sheria ruhusu hapa bithuluthi amwalikum, theluthi ya mali zenu tu, isizidi hapo au chini ya hapo. Ndugu zangu watukufu Islam, ayuha alahibba, ayuha almu'minun, ukitaka mali zako zitoke zote kwa ajili ya Allah, unataka kuuliza, toa kabla hujafikia kwenye hali hii. Ama ukifikia hali hii, sheria inakwambia toa chini ya theluthi au theluthi, isizidi zidi ya hapo. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.